Imagine waking up to a graveyard every morning for 32 years. Yes, you heard me right. This has been the routine for residents of Karuku Cemetery Village in Mbeere South constituency, that is in Embu County. They were evicted from Makutano Junction Market area to give room for land survey, but were never properly resettled. This new year, however, gives them hope after the area member of parliament, Geoffrey King'ang'i, officially presented them with a piece of land for their homes. Ray Polo reports.
Karuku Cemetery Village hides abandoned in the bushes of Mbeere South constituency. She has had her dead and her living staying side by side for 3 decades. Good morning, ancestors. Perhaps the line that lingers in the hearts of many residents when the sun rises. To their list of neighbors are markers peeping off graves whose occupants they may not note.
Hiyo ni maisha gani? Hiyo ni maisha mbaya sana.
The same grave markers now playing toys for their deprived children.
Kama ukiangalia mtoto akirauka naona msalaba kila usubuhi.
Wanaendanga hata wanacheza na hizi misalaba.
Watu wakizikwa pale, mvua ikinyesha wakatoka juu.
Judy Wanjiku, a mother of 6, is partially blind and struggles to rent shanties for her grown children.
Hapa ni handogo, haujengi, utajenga wapi? Amejaa, ni handogo. Sasa watoto wakakomboa, Na ni tambu kukomboa, pesa hakuna.
More of their dignity is taken away whenever they have to line up for the few shallow pit latrines.
Pia sisi wenyewe mahali tunakaa tukichimba choo unakuta ni mzoga wa mtu, na tuwezi kwenda haja kwa kichakani na hakuna kichaka pia.
Dust from the nearby Mwea Tabere Ballast Company has worsened Judy's vision impairment.
Sasa nikienda huku macho nikasikianga kuko na mchanga.
The sandy blow now chokes her chest and her clothes.
Hii masini ikisiaga hii mawe, vumbi yote inakuja. Ukifua nguo ukianika yote ikaharibika.
But 32 years ago, these cemetery dwellers were hailed as landowners, albeit by mention.
Hawa ndio wenye Makutano, original owners of Makutano Town. Wakati Makutano ilikuwa nafanywa survey, wao ndio walikuwa wamejenga na matope pale. Wakaambiwa sasa muondoke kidogo, mkae hapa kwa makaburi, surveyor apime, alafu mtarudi kwa town. Wakati town iligawa, hawakurudishwa.
The loud lies did not end with the survey season, when the government spent 2 million shillings for a land meant to resettle these quarters 5 years ago, another cartel cropped up.
Na juzi tumesikia njama kwamba iko watu wanataka kunyakua. Hatutakubali kwamba mtu binafsi anakuja kujipatia mali, kujitajirisha na mali ya umma.
The new year promises to bury the grave matters that have lingered here.
Na tumeona ni vema tuwatafutie shamba ingalawe wapate mali ya kuishi.
Each of the 70 families will have at least 1/8 of an acre to their name.
Leo tuna furaha zaidi kwa kuona mheshimiwa ametutembelea asubuhi, na pia mheshimiwa anaonekana ana utu ndani yake.
At last, a place to call home, away from the dead. Ray Polo, KTN News.